Tanzania, habari zenu. Dar es Salaam Blogspot hapa. Mimi ni mtu wa Dar es Salaam Blogspot. Dar es Salaam Blogspot ni blog ambayo inaweka linki za mpira kutazama live. Linki hizo zinakuwezesha wewe kutazama mechi live. Pia tunaposti nyimbo na video watu waweze kudownload. Lakini leo naelekeza jinsi ya kutazama mechi live. Ni rahisi sana kutazama mechi live ndani ya Dar es Salaam Blogspot. Ni kwa mechi kali zote Ulaya, ligi ya Uingereza, UEFA Champions League, FA Cup, EFL Cup, makombe yote, lakini mechi ziwe kali Ulaya. Tuanze moja kwa moja, nakupa mfano wa mechi ya leo. Nafungua simu yangu kutazama mechi ndani ya Dar es Salaam Blogspot. Kutazama mechi ndani ya Dar es Salaam Blogspot ni rahisi sana. Unaweza ukatumia linki ambazo zinasambaa WhatsApp, ukagusa ukaenda kwenye blog. Sasa nakupa njia rahisi leo. Unaweza ukaitafuta blog muda wowote unapotaka wewe. Cha msingi ni nenda Google. Nenda Google. Cha msingi unaenda Google. Ingia Google. Blog yetu inapatikana Google. Hapa umeona nimeitafuta Google. Naingia Google ili tu search. Hapa ndo nimeingia Google na nadhani kila mtu anaelewa jinsi ya kwenda Google. Kwa hiyo nimeingia Google hapa na search Dar es Salaam Blogspot. Dar es Salaam Blogspot.ga. GA. Usikosee, angalia maandishi vizuri. Ni Dar es Salaam Blogspot.ga. Una search Dar es Salaam Blogspot.ga. Ukiona haijatokea vizuri, labda haijatokea kwanza, unaweza ukashusha chini ukatafuta kitu kilichoandikwa Dar es Salaam Blogspot Sports and Entertainment. Hakikisha kwamba usikosee. Na post yenyewe ambayo ya kulinki kwenye blog hapa, unaona Dar es Salaam Blogspot Sports Entertainment. Alafu chini yake utaona tangaza nasi hapa, namba imeandikwa hapa Dar es Salaam Blogspot. Hiyo ndio yenyewe unabidi uiguse, ambayo ukigusa hiyo post itakupeleka kwenye mechi. Na blog yetu inaonekana hivi baada ya kuigusa ile pale. Blog yetu inaonekana hivi juu unakuta Dar es Salaam Blogspot Entertainment, kuna video baadhi hapa, maana ni blog ya sports na mambo entertainment. Utakuta hapa leo kuna post sasa, post mpya za mechi. Ujue hapo kweli ndio umeingia kwenye blog moja kwa moja muda sahihi. Hapa kuna mechi ya Spurs inaendelea, kuna Atletico Madrid baadaye. Kuna nyimbo ya Simba iliyowekwa ile ya tuliupload watu wa download. Kuna mechi ya Chelsea jana iliendelea, kuna Bundesliga. Sasa unaingia post ya mechi ya leo. Lakini ndugu wa Tanzania, kwamba unapoingia kwenye blog yetu hakikisha kwamba unatumia Opera Mini, Chrome, UC Browser. Alafu hakikisha kwamba hiyo Chrome yako au UC Browser yako iko updated, umeupdate, kwa sababu unaweza ukaenda kule usione sehemu ya kuplay. Umeona hapa chini ya post kuna, chini ya picha hii kuna maelekezo hapa na kuna post ya mechi. Sasa mechi inayoendelea sasa hivi muda ndio ushaanza, ndio sahihi ya kuigusa. Muda kama hauja, muda wa mechi bado, link haitofanya kazi. Kwa hiyo unashuka hapa, imeandikwa Tottenham Hotspur vs Stoke. Unagusa ili neno Tottenham Hotspur vs Stoke City. Ukishagusa utapelekwa page ambako kuna maandishi ya Kiarabu juu, na ukipandisha na kushusha utaona sehemu za kuplay 4 4 au 3 wakati mwingine. Sasa hapa tumeletewa sehemu tatu za kuplay. Lakini kama umegusa ile link pale mechi, muda mechi haijaanza, hutoona vitu hivi. Utaona maandishi ya Kiarabu. Ukifika hapa una play katikati. Umeelewa? Ukisha play katikati mechi ya Spurs unasubiria sekunde kadhaa mechi ina play. Kama mnavyoona mechi hii hapo imeanza kuplay. Umeona? Unaweza ukashusha juu hapa ukaweka settings zako kwamba screen iwe rotate, iwe na rotate ili uweze kutazama full. Unagusa sehemu ya kutazama full, unagusa hapa, unageuza simu yako hivi, unatazama full. Unaona station ina play na kwamba mechi zote unaangalia. Lakini station hizi zita play wakati wa mechi tu. Usije ukaplay muda ambao mechi haijaanza. Mechi ya Spurs hapa inaendelea sasa hivi, ni mapumziko. Naitumaini kwamba mmeelewa.